Nishukuru kwa bajeti hii, lakini kwa upande wa afya kwenye zahanati, kuna zahanati moja ambayo iko Mwara, ni polini sana, wananchi wetu wanapata sana shida. Sijaona kama kuna chochote kimewekwa pale kwa ajili ya kuwanusuru wananchi wale, maana kwa kipindi cha masika mama akijifungua hawezi kufika Ilembo. Huwa wengi wanawabeba tu watoto kwenda kuwapa chanjo kwa sababu usafiri haupo kwa kipindi hichi, barabara haipitiki kabisa. Nadhani wataalamu wengi wafika Mwara kwa ajili ya kutembelea ile shule ya Pareto, wanajua hali halisi ya njia za Mwara. Kwa kweli niombe tu, niombi langu kwamba management wangefikiria kuinusuru kale kazahanati kaendelee kuwasaidia angalau kwa huduma zile za awali kwa kule Mwara. Pia na shule yetu ya Pareto nimeona budget, naona hapa kuna milioni 40. Ningeomba niombi kwamba ile shule ni kama wadau wetu kidogo wanasuasua kuijenga wale wa Pareto. Tungeomba kwamba labda pia halmashauri ingeliona hilo kwa baadaye kwa bajeti nyingine, ili angalau isichelewe sana kuanza masomo yake.
Naomba nichangie eneo la maendeleo ya jamii. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la maendeleo ya jamii bajeti yake kwa kweli ukiangalia kwa mchanganuo ni ndogo, kwa sababu ukiangalia vitengo ambavyo vinatakiwa visimamiwe kwa ukaribu zaidi, kwa mfano hizi kamati za MTAKUWA kwenye kata zetu, kwa kweli kuna baadhi ya maeneo ni magumu kwa kweli, lakini pia ukiangalia sasa hivi tunadili sana na watoto wa kike tu, lakini ukiangalia pia watoto wa kiume bado na wenyewe wako kwenye kundi la hatari zaidi. Lakini pia ukiangalia kwenye mgawanyo huu eneo la watoto wa kike, kwa maana ya kwamba mara nyingi wao taaluma yao inakuwa chini, ni kwa sababu tu ya baadhi ya maeneo ambayo hayajakaa sawa. Kwa mfano wanapokuwa kwenye siku zao, ukiangalia kile kipengele walipowatengea ni fedha ndogo sana, ni milioni 3 katika shule zetu zote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa natamani kwamba walau management iangalie mahali popote ambapo inaweza ikapanda hii budget kwa ajili tu ya kusaidia haya maeneo ambayo tunayaona yako chini sana bajeti yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo mimi ambayo nataka nichangie, ukiangalia katika bajeti hii iko vizuri sana. Lakini nilikuwa napitia bajeti zilizopita, kuna bajeti nyingi ambazo kwa mfano 24 25 kuna shule zimechakaa sana za msingi na sekondari, kuna matundu ya vyoo Yaani shule zingine hazina vyoo kabisa. Zilikuwa bajeti zimepangwa, lakini mpaka saa hizi inakuja bajeti hii walau hakuna ambayo inaonekana iliyopangiwa kipindi kilichopita, saa hizi haionekani kabisa kama ni vyoo. Shule za msingi madarasa yamechakaa, hata sekondari pia. Angalau hata ingekuwepo walau hata milioni 10 10 kila shule ambayo imechakaa sana ingeweza kusaidia kuziba madirisha mengine yamebomoka kabisa, mabati yamechakaa. Kwa hiyo kwa tunapendekeza kitu kama hicho, kama kwa awamu nyingine kinawezekana kwa miradi ambayo imepita, lakini hadi sasa imekosa tena budget.
Waheshimiwa madiwani, tunaendelea na utekelezaji wa bajeti hiyo ya 25 24. Maeneo yote ambayo yalipangiwa fedha, fedha zitapelekwa. Na hata sasa wiki hii tunaendelea kupeleka kwenye maeneo mengine ya fedha. Wapo waheshimiwa madiwani ambao tayari tumeshawajulisha kwamba fedha tumeshatenga kwenye maeneo yao, waendelee kuzisimamia, na tunapoendelea kukusanya tuendelee kupeleka fedha kwenye maeneo hayo ambayo hadi bajeti yetu. Na kimsingi, Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti itafikia 100% na miradi yote ambayo ilitengewa fedha kwa mwaka wa fedha 2024/25 itapelekewa fedha kama ilivyokuwa imepangiwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Diwani wenzangu kupitisha rasimu ya mapendekezo ya bajeti ya 2025 2026. Na pia niwashukuru sana mkurugenzi na management. Ndio baraza pekee la kuona waheshimiwa madiwani wanaisifia bajeti. Miaka yote tumekuwa tukivutana, lakini mwaka huu kwa sababu hamna ile ya kuvutana, ni mwaka pekee ambao kwa kweli imeonekana mmeshaandaa. Na nafikiri sehemu yote ile ikiwa na mtu ambaye yuko sahihi, na kweli mambo yanakuwa sahihi. Kwa hiyo niwapongeze. Kwa ndugu zangu, niseme tu sifa nyingi zimeshawafikia.
Na naamini mwakilishi hapa wa DAS na yeye mwenyewe ameshashuhudia. Naamini mabaraza yako mawili na sisi baraza letu hapa kwa leo limekuwa ni la kipekee. Naamini hata kwingine huko haipo hiyo. Na mara nyingi tumekuwa tukiomba kwamba ingekuwa labda ni mamlaka yetu ya uteuzi, kwa kweli tungetamani kwamba tuendelee. Sasa kwa sababu sio mamlaka ya uteuzi na wala hatuna mamlaka ile ya kusema tunaweza tukasema sijui kaenda karudi, hapana. Ila tunaendelea kuwaombea kwa Mwenyezi Mungu awasimamie. Nafasi zipo nyingi sana na naamini atawasimamia. Na mtu akishaweza halmashauri ya Mbeya kwa kweli ni lazima asonge mbele, sababu ni halmashauri pekee ambayo ni kubwa.
Naitwa Francisca Nzota, mkuu wa idara ya mipango na uratibu halmashauri ya wilaya ya Mbeya. Leo tarehe 31 mwezi wa kwanza, baraza la waheshimiwa madiwani wa halmashauri ya wilaya ya Mbeya wamepitisha bajeti ya halmashauri ambapo tunakadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 66.6. Kati ya fedha hizo bilioni 46 ni fedha kwa ajili ya mishahara, bilioni 12 ni fedha kwa ajili ya miradi ya maendeleo na bilioni 6.6 ni fedha kwa ajili ya mapato ya ndani. Katika fedha za mapato ya ndani zipo fedha ambazo zitatumika kwenye matumizi mengineyo na zipo fedha ambazo zitatumika kwenye miradi ya maendeleo. Kwenye miradi ya maendeleo tumekadiria kukusanya na kutumia jumla ya shilingi bilioni 1.8. Katika bilioni 1.8 tumezielekeza katika vipaumbele vya halmashauri yetu ambapo tumelenga kutoa huduma bora kwa wananchi kwa kuendeleza miradi katika sekta za elimu, katika sekta za afya na miradi ya kiuchumi. Katika sekta ya elimu zipo zahanati ambazo zilianzishwa kwa nguvu za wananchi kwa kipindi kirefu na zilikuwa zimefikia usawa wa boma. Kwa hiyo halmashauri imeona ni vyema itenge fedha zaidi ya shilingi milioni 400 kutokana na fedha za miradi ya mapato ya ndani kwa ajili ya umaliziaji wa zahanati. Lakini zipo kiasi maboma kwa ajili ya madarasa na yenyewe tumeyatengea fedha kwa ajili ya umaliziaji. Lakini zipo pia fedha katika miradi ya kuongezea halmashauri mapato ambayo ndio kipaumbele chetu. Kama mlivyoona pale Mheshimiwa diwani wa Mjele alivyokuwa anaeleza kwamba pengine mvua zikisumbua tunaweza tukakosa mapato kwenye viazi ambavyo tunavitegemea. Kwa hiyo kwa kuona hilo, halmashauri yetu kwa mwaka huu wa fedha zipo fedha ambazo tumetenga kwa ajili ya kuendeleza miradi ya kiuchumi. Tuna mpango wa kuanzisha truck parking katika eneo la Inyala kwa ajili ya kuhifadhi malori na tutakusanya ushuru pale, itakuwa ni chanzo cha mapato. Lakini tuna maeneo yetu katika eneo la Yadi liko pale mjini ilipokuwepo halmashauri ya zamani. Tuna eneo jingine pia liko eneo la Block T na tuna eneo jingine eneo la Eso. Kwa hiyo kwenye bajeti hii tumezingatia tupate mstaalamu mshauri kwa ajili ya kutuandalia andiko zuri tuweze tukakope kwenye benki au kwenda kuomba fedha serikali kuu, ili miradi hiyo sasa itakapotekelezwa iwe ni chanzo kizuri cha kuongezea halmashauri mapato, tukiachana na vyanzo vya mazao ambao kwa wakati mwingine vinaweza visifanye vizuri.
Vipi kuhusu